Baada ya Mange Kimambi kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Pastor Tony pamoja na Niffer, ikawa imemeki headline sana kwa wale ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa Pastor Tony, lakini pia kwa wale ambao ni mashabiki wa Niffer. So mambo yakawa ni mengi sana kuhusiana na tetesi hizo, huku watu wakisema ya kwamba Mange Kimambi katika yale ambayo anayasema huwa yana ushahidi 100%, na kama yeye ambavyo huweka wazi ya kwamba kile ambacho anapenda ukishare kinakuwa na ukweli wote. Sasa nimepita katika ukurasa wa Pastor Tony hapa kuangalia pengine labda yeye amelionaje hili au amezungumzaje au anaonaje kuhusiana na hii issue ambayo ina trend sana kule katika mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha yeye pamoja na Niffer. Sasa kuna posti moja akawa ameiposti Pastor Tony, alafu kuna shabiki akawa ameenda kucomment kwa Pastor Tony na kusema Mange kasema unakula kondoo, akaweka emoji za kulia. Afu Pastor Tony akaja akamjibu kwa kuandika kwamba sio kondoo tu, mimi nakula hadi kenge. So ni comment ambayo ina utata pia kutoka kwa Pastor Tony ambayo imemeki headline sana pia katika mitandao ya kijamii baada ya Pastor Tony kumjibu huyu mmoja kati ya waumini wake, pengine ni mashabiki zake au pengine ni watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu sana, baada ya kuona tetesi zile kwa Mange Kimambi ambazo zikionyesha Pastor Tony pamoja na Niffer kwamba wapo kwenye mahusiano. Na Mange alisema kwamba kuna video ambayo ameiposti kupitia Mange Kimambi app ambayo ilikuwa inawaonyesha wawili hao. So nikakupatia taarifa pia kuhusiana na Mange Kimambi kuwa yeye bwana, kama ambavyo husema, anatoa taarifa ambazo zinakuwa na uhakika 100, sio kwamba anakupatia taarifa ambazo zinabaki njia panda. Hii ilikuwa ni story ambayo imewashangaza watu wengi sana na imeibua maswali pia kwa wale ambao wanamfuatilia Pastor Tony. Kule kwenye comment ukipita kwenye page ya Mange Kimambi utaelewa hiki kitu ambacho nakuambia. Lakini pia katika posti ambayo ameiposti Pastor Tony na comment ambayo ilitolewa na moja kati ya watu wanaomfuatilia na reply yake pia imewakanganya watu wengi sana. Watu wamekuja kuireply pale kwa ku negative, wengine positive, kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana kikiendelea baada ya Pastor Tony kumjibu ya kuwa kwamba yeye hali kondoo tu, anakula mpaka kenge. Sasa hii watu wamereply sana kwa chini yake kwa Pastor Tony, huku watu wakireactive negative, wengine wakireact positive. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki kitu ambacho amekisema Mange Kimambi kuhusiana na Pastor Tony pamoja na Niffer? Wewe kwa asilimia gani unaona stories zina ukweli? Unaweza pia ukaacha comment, lakini pia mtazamo wako wote kuhusiana na hii story unaweza pia ukaacha comment hapo kupitia peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye YouTube ukalike, ukashare, ukasubscribe kwa habari zote kemkem. Kubwa tu lilikuwa ni hili la kuhusiana na Pastor Tony pamoja na Niffer kama ambavyo lilimake headline katika mitandao ya kijamii. So kwa kuwa mimi kazi yangu ni kutafuta taarifa ambazo zinakuwa na uweledi, nikapita pia kwa Pastor Tony ili uweze kufahamu anazungumza nini au alijibu nini kuhusiana na tetesi za yeye pamoja na Niffer kama ambavyo Mange Kimambi alitupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kubwa ni kwamba sikuona kitu ambacho alikuwa amekiposti kuhusiana na tuhuma hizo. So nikabidi nipite katika kila page niangalie hata comment, kwa sababu naamini kuna waumini wake au watu wake wa karibu watakuwa wamelijibu, wamelizungumzia hili swala. Nikaamua kupita katika kupekuzi pekuzi, nikakutana na comment hiyo ambayo unaiona hapo inamuhusu Pastor Tony baada ya mtu kumwambia kwamba nasikia unakula kondoo, na Pastor Tony akawa amereply kwa kusema ya kwamba sio kondoo tu, mimi nakula mpaka kenge. Acha comment hapo kwa mtazamo gani kuhusiana na hii. Bye bye until next time.